Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya matukio ambayo yameshangaza watu wengi sana ni tukio hili hapa, ambapo hili ni tukio ambalo limetokea jijini Dar es Salaam baada ya moja kati ya vijana ambao kidogo wanatafuta fedha kwa njia ambazo si sahihi. Kijana kama unavyomuona hapo akiwa amekaa na kunywa supu na chapati na ndimu amempa na chumvi, lakini ukitazama vizuri hiyo video basi utagundua kwamba kuna machuma chuma pembeni, lakini pia vile vile kuna kamba. Hii ni kamba ya Manila ile nene kabisa, kama vile ya ng'ombe ambayo huyu kijana amefungwa miguuni. Lakini pia utaona watu hao wamezunguka hapo, wengine wakiwa na furaha wanacheka, wengine ndo kama hivyo wana record video, wengine wakiwa wameshika malungu, wengine wakiwa wanamharakisha anywe hiyo supu haraka. Yani kila mtu hapa ameshika, kuna baadhi ya watu hapa wameshika mpaka silaha, wanawake na wanaume wakiwa wamemzunguka huyu kijana. So ni video ambayo watu wengi sana nadhani wamekutana nayo huko mitandaoni, wengine wakiwa hawajaelewa nini ambacho kinaendelea hapa, lakini full story ambayo tumeipata kuhusiana na hii video bwana ni kwamba huyu kijana ni mwizi. Huyu kijana ni mwizi na amefanya tukio hilo la wizi katika maeneo fulani hivi. Kuna sehemu Uswahilini kulikuwa kuna gereji hizi za mtaani. Sasa katika hii gereji bwana, ni kwamba huyu kijana bwana huaga watu wakiwa wameenda kutengeneza magari yao, kuna baadhi ya spare, maball joint haya ma CV joint huaga yakitolewa yanawekwaga pale gereji pembeni, lakini wenyewe pale mafundi gereji akikubadilishia, kwa mfano ukipeleka gari gereji kwa ajili ya kubadilishiwa CV joint au tie rod end au vitu kama hivyo vya matairi kule chini, huaga yale mavyuma huaga wanayachukuaga kwa sababu yale pia ni fedha. Huaga mafundi wale madogo wale wanaofanyaga zile kazi za gereji huaga baadaye wanayauza kwa kupima, kwa hiyo wanapata fedha, wanapata riski. Umeona, kutokana na kazi zote zile ambazo amekusaidia kwenye gari yako pamoja na hela unayowapa, lakini ukiwaachia yale mavyuma wanayatumia pia kama biashara, kama moja kati ya vipato vyao. Najua kazi za gereji ni ngumu kweli kweli. Sasa inakuwaga hivyo. Kwa hiyo hawa mafundi gereji wakisha hifadhi vile vitu waga wanaviuza na wanaweka vikiwa vingi, wakiuza wanapata hela nzuri kidogo. Sasa basi kitu ambacho kimetokea hapa bwana ni kwamba huyu kijana yeye akaenda kuwaibia mafundi. Unaona bwana eh? Huyu kijana bwana ni mwizi, kaenda kuwaibia mafundi gereji yale maspare ambayo wameyabadilisha kutoka kwenye magari ya wateja wao. Sasa hiyo issue imewatia gazabu kweli kweli. Kwa hiyo basi wakamtandika kwanza, lakini kwa vile wamemwona kijana mwenyewe bado mdogo na anaonekana kabisa kwamba afya yake sio njema bwana, na wamemhurumia, kwa hiyo wakaamua wamnunulie supu kwanza anywe ashibe, alafu waendelee kumtandika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea hapa, ni kwamba kijana bwana amejichanganya, ameenda kuwaibia watu gereji. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana wakamtandika, lakini wakamwona kwamba ni mdogo na pia vile vile anaonekana afya yake ni duni, labda huenda alikuwa na njaa asubuhi hiyo. Kwa hivyo basi wakamnunulia supu, chapati, nini fresh, wakawa wanamsubiria anywe amalize, akishashiba tu waendelee na kitinyo kama kawaida. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea hapa, na ni moja kati ya video ambayo imeenda viral sana sasa hivi mitandaoni, na kama unavyoelewa hapa Trend TV, habari ambayo ina trend lazima ukutane nayo hapa. Kwa hiyo tumekuletea hii pia ufahamu kilichotokea, kama labda hujakutana na hiyo video uelewe nini kimehappen, na kama labda umeshakutana nayo lakini ulikuwa hujapata maelezo kamili, basi maelezo kamili ndo hayo. Kijana huyu bwana ni mwizi mdokozi, kapita gereji, kaiba vyuma vingi tu vya kutosha, amedakwa. Baada ya kudakwa ndo hicho kilichomkuta. Kwa hiyo hapa mtu ambaye amerekodi hii video amefafanua pia kwa kifupi tu, nataka umsikilize hapa alichokizungumza. Amezungumza haya kipindi ambacho anamrekodi huyu kijana baada ya kukamatwa hapo gereji.
Mwizi amepigwa na supu apate nguvu, watu wampige vizuri jamani. Kama kawaida, usiongeze. Mtaani kwetu kuna mambo jamani. Kwa kijana bado mdogo tu, anakaiba vyuma vile hivi hapo. Yani mwizi anaoluma kapigwa kapewa na supu kabisa. Au wezi mtaani kwetu jamani. Kwa ndugu yangu Komba hapo. Komba anakampe maziwa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na umesikia hapo kuna mtu anaitwa Komba alikuwa anataka ampe maziwa, kuna mwingine kule amemwambia kwamba anywe supu, akimaliza wampe na soda. Unajua tena utaratibu waga watu wanapendaga wakisha kunywa supu kuondoa shombo mdomoni bwana, wanakunywa soda ili kukata shombo fulani hivi. So wanataka wamnunulie mpaka na soda juu, and then baada ya hapo sasa wamtandike tena.
Mwizi amepigwa na supu apate nguvu, watu wampige vizuri jamani.
Kama kawaida, usiongeze. Mtaani kwetu kuna mambo jamani. Kwa kijana bado mdogo tu, anakaiba vyuma vile hivi hapo. Yani mwizi anaoluma kapigwa kapewa na supu kabisa. Au wewe mtaani kwetu jamani. Kwa ndugu yangu Komba hapo. Komba anakampe maziwa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndicho ambacho kimetokea. Sasa kutokana na hii video kwenda viral, baadhi ya page zimeripoti au zimeposti kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa mojawapo, kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana Bongo sihame du, mwizi amekamatwa, anapewa supu ya mapupu na chapati ashibe, alafu amzibue vizuri. Da, mpelekeni polisi kwa hatua za kisheria zaidi, sio kujichukulia hatua, sio kujichukulia sheria mkononi. Huyo mwizi sawa, lakini nyie pia hamna haki ya kumfanyia hivyo. Vyombo vipo vya kisheria ambapo ni jeshi la polisi lipo, na hiyo ndo kazi yao. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo tutafuatilia tuweze kupata mrejesho kwamba nini ambacho kilitokea baada ya hiki ambacho kimetokea, baada ya huyu kijana kupewa hiyo supu, nini kili happen. Tutafuatilia kwa undani, tutakupa full details siku zijazo inshallah. Endelea kuwa karibu nasi, lakini kama una maoni weka maoni yako hapo chini katika comment section, kabla sija kusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hii video kwenda viral. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Boniface amesema, Boniface Best anasema kwamba bwana, kama hujawahi kuibiwa unaweza ukamwonea huruma. Huyu hapa Shumi anasema kwamba bwana, wamsamehe tu, kijana ni mdogo huyu jamani, ameiba, huenda alikuwa na njaa tu, kama ameshashiba wachukue vyuma vyao wamwache kijana aende. Haya, kuna mwingine anasema kwamba bwana, si kama sijawahi ibiwa, ila kiukweli namuonea huruma huyu kijana ni mdogo jamani. Kuna wadada hapa wamekuja wanamuonea huruma huyu kijana kwamba ni mdogo. Kuna mwingine huyu hapa, binti huyu hapa mwingine amekuja amecomment na yeye ameandika kwamba wamsamehe tu maana bado mdogo, wamtafutie hata kazi ya kuhudumia chakula, maskini ya Mungu huruma. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, ila mdogo sana, sijui kwa nini hawataki kujishughulisha hawa watoto. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba okay, huyu ni kijana mdogo, sasa kwa nini hataki kujishughulisha? Kwa sababu hebu angalia, ameenda kuiba vyuma garage. Umeona eh? Ameenda kuiba vyuma garage. Pale pale garage angezunguka zunguka, angekuwa tu amekaa tu pale garage, angetumwa tumwa, fanya hivi, fungua tairi, weka upepo nini, angepata 5,000 6,000 kwa siku, angerudi nyumbani vizuri tu, hakukuwa na haja yeye kuiba. So vijana inatakiwa tu wajiongeze na wao, hususan hawa wadogo kiasi hiki ambao huenda wengine hawana hata majukumu makubwa hivyo ya kutaka vitu vikubwa, basi wafanye tu kazi ndogo ndogo kwa ajili ya kujikimu vitu hivyo vidogo vidogo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.